Za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimejawa kwa roho yake. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Mwanzo mlango ni wa 50, tukianzia aya ya 14 hadi 26. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akamwambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi, bila shaka atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akamwambia wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110. Wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Na hili ndilo neno la Bwana.
Ni kweli Bwana, habari njema za wokovu wetu Baba asubuhi ya leo zinatufurahisha, nasi Bwana tunatupasa kulibariki na kuliinua jina lako. Asante Mfalme kwa majira haya ambayo umeandaa na kuruhusu Bwana kusogea mezani mwako kuweza kusikia kutoka kwako. Kusudia Bwana kunena nasi kwa sauti tunaweza kuielewa, na kwamba Bwana mioyo yetu Bwana ukapate kuyumba upendavyo asubuhi ya leo. Mtumishi wako Baba nanyenyekea nikiomba kwamba ukanitumie kama chombo zaidi sana Bwana, neno lako likapenye katika maisha yetu na kuyafanya upendavyo asubuhi ya leo. Nachoomba ni kwamba Baba endelea kutakasa anga la mahali hapa, chochote ambacho ni fiche cha adui katika majira haya ambayo adui hapendi, natangaza mfalme ukapate kukilipua ukakiondoe. Uwezo wako na nguvu zako Bwana zikajae mahali hapa Bwana majira haya tunaposikia neno lako lipate nafasi katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutaenda kushirikiana neno la Mungu kutoka katika sehemu tuliyosoma ya Mwanzo mlango ule wa 50. Sana nita base katika maisha ya huyu mtu wa Mungu Yusufu, mtumishi wake aliyepitia masaibu mengi hata kufikia ndoto yake kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tuliyo nayo, napozaliwa kuna mpango Mungu huwa ako nao kwa ajili yetu, na yawezekana kwa njia moja ama nyingine mpango huu ukatatizwa, lakini ahimidiwe Mungu, mwisho wa mpango huo lazima Mungu autimize. Haleluya.
Kwa hivyo siku ya leo tutaangalia maisha ya Yusufu. Yusufu huyu akiwa ni mwana wa Yakobo, kuna kitu ambacho kilifanyika maishani mwake, akaota ndoto ya kwamba anainamiwa. Aliposhare hiyo ndoto na wazazi wake na ndugu zake, basi ikawa ni chanzo sasa ya kwamba wanasema yawezekana vipi tukaweze kumwabudu, tukaweze kumuinamia ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapanga njama ili waweze kumwangamiza. Yakobo hakujua, lakini wana wake wakapanga kumwangamiza ndugu yao, kumuondoa katikati yao, mwana wa maono, mwana wa ndoto, waweze kumuondoa. Lakini Mungu, walipopanga hivyo, Mungu naye aliyepanga maisha ya Yusufu hakukubali itimie. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga kumwangamiza, lakini Mungu akamnusuru katika maangamizo aliyopanga. Kama umesoma kuanzia mlango ule wa 30 hadi wa 50, utapata kabisa maisha ya Yusufu yalipofanyika. Walipopanga kumwangamiza, ndugu yake mmoja akasema pana, badala ya kumuua tumuuze. Baada ya kumweka kwa shimo, wakaja wakamuona, wakapata mtu wakamuuzia Potifa. Sasa walipomuuza huko katika nchi ya ugeni, huyo mtu ambaye alikuwa ni merchant akapita naye, akaenda naye katika nchi ya Misri. Yusufu huko akafanyika mtumwa, akafanyika katika nyumba ya mfalme, akawa kama mtumwa. Lakini kwa sababu ni mwana wa kifalme, si katika ufalme ule wa Farao, ni mwana wa ufalme wa mbinguni. Tena Mungu akamfuatilia pale katika ufalme wa Farao, akamkweza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yake aliyokuwa akiyafanya, aliyafanya tofauti na ya wale wengine. Na Farao akamuona kuwa bora, akampatia nafasi nzuri katika ufalme wake. Biblia inasema kwamba akampatia hata na pete ya utawala, ambayo si kitu ya kawaida. Mtumwa ambaye ni Mwebrania katika Misri apatiwe utawala, haiwezekani. Lakini ilifanyika kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafuatilia maisha ya Yusufu, akamnusuru tena hapo nyumbani kwa Farao akawa anatumika vizuri. Yaani nyota ya Yusufu ikang'ara zaidi, ya kwamba chochote Farao alichokifanya kilikuwa kinafanikiwa. Yaani nyumba yake ikawa ni baraka baada ya ujio wa Yusufu kwa nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa mteule, manukato ulio nayo makubwa. Mipango ya Mungu mizuri inakuwa manukato hata kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia katika mataifa mji ule, Yusufu akafanyika bora na akapata cheo. Tena cheo chake ikawa ni mwanachini wa Farao, yani yule wa chini yake, ambaye yeye sasa baada ya Farao ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa maisha yake ikawa ni baraka kwa ile nyumba. Mfalme akaona ni vyema amkabidhi sehemu kubwa ya utawala katika nyumba yake. Na Yusufu akawa anafanya vizuri kwa hiyo nyumba. Akaendelea kufanya vizuri kabisa. Sasa alipokabidhiwa vyote, mke wa Potifa akamuona Yusufu akiwa bora, akiwa na mwili mzuri, umbo nzuri, akiwa na sura nzuri, yeye akiwa na roho ya uzinzi, akaona ni vyema aweze kumfuatilia Yusufu, aweze kumuondoa na ili aweze kumtumia katika njia isiyo kwa sawa. Lakini Yusufu akiwa ana uchaji wa Mungu ndani yake, hakukubali njia yake ipindwe ya kumwabudu Mungu wake. Licha ya kumtumikia Farao, ye alimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo tuipate vizuri. Licha ya kumtumikia Farao, ye alimcha Mungu ndani yake, hakuacha kumtumikia Mungu wake aliyemnusuru na kumlinda katika miaka yake.
Akaendelea kumwabudu Mungu. Na ikafikia sasa mwanamke huyu, mke wa Potifa, akapanga kuweza kumtumia vibaya. Lakini Yusufu akasema, kwa kweli vyote nimepatiwa na bwana wangu, kwa huu ufalme nimepatiwa niweze kuvitawala, lakini sijapewa wewe mama. Bwana Yesu asifiwe. Amepatiwa vyote atawale, lakini mke wa bwana wake akasema sijapatiwa, na hiyo sitaweza kufanya. Biblia inatueleza kwamba mke huyu akajaribu mara nyingi, kwa sababu Yusufu alikuwa anafanya nyumbani pale, basi mama akawa anapata golden opportunity, nafasi nzuri ya kumfuatilia Yusufu ili aweze kumuondoa na kumtumia vibaya. Lakini Yusufu hakuingia katika uzinzi, alibaki katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa sababu ya ule uchaji wa Yusufu, Mungu akaangalia jinsi Yusufu alivyokuwa anamcha yeye, akaendelea kumlinda. Akafuatilia ajenda aliyokuwa nayo ya ulinzi wake tangia alipopangiwa kumwangamiza, akamnusuru, akauzwa, akamnusuru, akamfanya bora katika ufalme ule. Basi Mungu akasimama na yeye. Akafuatilia ajenda ambayo Mungu aliweka kwake, ya kwamba siku moja watainama mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Alishia hiyo ndoto na familia yake, hakujua huko mbele kulikoni, lakini ikapangika ya kwamba sasa apate kuangamizwa, lakini Mungu akamnusuru. Nataka kusema kwamba kwa sababu tu alikuwa anamcha Mungu akapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yusufu alichagua, hataki kumtenda Mungu makosa, hataki kuondoka mbele za uwepo wa Mungu, hataki kumtenda Mungu dhambi, akapata kibali. Leo hii watu wengi wanataka kujitetea maishani mwao, lakini wangalijua ya kwamba katika kumcha Mungu ulinzi ni hakika, basi wangeacha mambo mengine wakaamua kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ndugu yangu hutushuhudia hapa akisema kwamba ni vyema tumche Mungu, tuache yale mahitaji yetu yote, tumche Mungu tu, atashughulikia mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Wacha kujishughulisha na mambo yako, Mungu anaweza kuyashughulikia, lakini tafuta muda wa kumcha yeye, tafuta kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata katika maisha yako yalipangika ya uharibifu na yakapangwa kwa ustadi, wakainuka mafalme. Hata wengine unaona Yusufu ndio nyumbani mwake, wakainuka wakampangia njama, lakini Mungu akamnusuru. Wacha wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hofu. Mipango ya Mungu juu yako hakuna mwenye uwezo wa kuipinda. Wanaweza kuichelewesha, lakini Mungu atahakikisha imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango waweza kuwa wamefanya wakakutatiza, hata wakati mwingine ukakosa amani, ukashindwa ufanyeje, lakini pata tumaini leo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kunaye Mungu anafuatilia mpango wako wa maisha yako na hataenda kukuachilia, atahakikisha umeutimiza. Hata kama walipanga kwamba watakuangamiza, huyo ni wa kifalme, watang'ang'ana, lakini hawakumweza. Wakapanga mbinu zao, wakapanga ajali. Kila unapopanga ajali ameepushwa, ako hai, wanabaki wakihuzunika. By the way, ukimwabudu Mungu kweli kweli unapatia maadui shida. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwabudu Mungu kweli, maadui wanapata shida. Maadui wanapata shida kwa sababu kila ajenda wanayoinua inafikia mahali inapotelea. Kila ajenda wanayoinua inafikia mahali inapotea mikononi mwao. Wanashangaa, kwani inakuwaje? Yuko Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na mpango mzuri juu ya maisha yangu na yako ni Mungu aliyekuumba, anayesema kwamba anajua hata hesabu ya nywele zangu. Huyu ni Mungu, ni muabudu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye Ananiwazia mazuri, anasema mipango yake ni mizuri kwangu. Si nimwabudu huyo, niondoe macho yangu juu ya wale wanaoniandama. Wanaweza kuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuwa wengi wa kuniandama, kuniangamiza, wa kuandama mama yangu, dada yangu, ndugu yangu, wa kuandama kuangamiza. Wakapanga je, wengine wanaingia mizimuni, wanakesha. Huyu mtu kwa nini kila tunapojaribu, kwa nini bado anapenya? Wanatafuta msaada wa miungu yao, lakini yuko Mungu mbinguni anayejua siri zote. Bwana Yesu asifiwe. Anazitawanya kama vile alivyofanya kwa Yusufu, akamkweza hata katika nchi ya ugeni. Mungu atadumu na wewe unapochagua kumcha. Haleluya. Unapoondoa macho yako katika matatizo, katika maadui wako. Yawezekana ukaweka macho yako kwa maadui hata ukaacha kumwabudu Mungu. Kila unapoona adui, kila unapopita mbele yako, yani kila tunapoomba hawa wanainuka na kutaja zile njama zao wamezifanya. Lakini mtumishi wa Mungu akaniambia usiwabebe, waachilie. Bwana Yesu asifiwe. Usiwabebe, waachilie, upate nafasi ya kumwabudu Mungu. Ndio usemi wa asubuhi ya leo. Usiwabebe. Usiwabebe maadui, hata kama ni wako wa nyumbani. Nimegundua hata wazazi huenda wakageuka kupangia njama kukuangamiza. Sisemi hilo kwa kuogopa. Kuna wazazi ambao wengine wanageuka wanaabudu miungu mingine, hata wanakuwa kiwango cha kutoa watoto wao sadaka. Lakini Mungu anaweza kukunusuru na akakufunulia. Anapokufunulia usimchukie mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Yanayofunuliwa ni kwa ajili yetu na wana wetu hata milele. Yaliyo sirini ya Mungu yanapofunuliwa, kuna Mungu amekupenda, amekupendelea. Yusufu aliishi maisha yake katika hali ya utumwa, lakini hakubeba uchungu juu ya ndugu zake. Tunaona hapa mwisho ndugu zake walipanga njama wakamfuatilia kumwangamiza, lakini ikawa kwa sababu ya mpango ya Mungu, yeye ndiye aliyewanusuru, akaponya hata nchi waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mpango ya Mungu kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya maisha yako, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia. Atahakikisha ameusimamia kuutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wainuke, wajipange. Nashukuru mtumishi wa Mungu amekuwa akinena wakati mwingine hapa. Waache maadui waje, hata wainuke kwa kiwango chote. Waache waje. Bwana Yesu asifiwe. Waachilie waje na silaha zao. Naye mtegemea Mungu, sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapojipanga kinyume nami, si maadui wangu, ni maadui wa Mungu. Haleluya. Wanapojipanga kinyume na wewe mwana wa Mungu, si maadui wako, ni maadui wa Mungu. Muachie Mungu. Unapovibeba vita vile, wewe unamzuia Mungu kufanya kazi yake. Kwa kiwango utang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango utang'ang'ana, kwa sababu nguvu yako ni kidogo. Anasema unaposumbukia maisha yako, waweza kuongeza hata urefu wa kimo chako, kwa sababu hauwezi. Suru umruhusu Mungu akupiganie. Sumruhusu Mungu aliye na mpango wa maisha yako aufuatilie. Yawezekana wameuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wameuharibu kwa kiwango, wakaona wamefaulu, lakini ahimidiwe Mungu ambaye mipango yote iko kwake. Anapomruhusu binadamu kuzaliwa, huruhusu malaika guardian angel awe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Anafahamu maisha yako, ile program aliyo nayo yako iko kwa mikono ya Mungu. Hawataweza kuiangamiza, wameichelewesha, lakini hawataizuia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo fahamu ya kwamba yuko Mungu mbinguni aliyekuumba. Yuko Mungu mbinguni aliyeniumba, ambaye amenusuru na mauti, amenusuru na mishale, amenusuru na mapigo. Hivi leo niko hai. Hata waliopanga uharibifu ule wanashangaa imekuwaje, lakini kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kwa kumtegemea Mungu utakuwa salama, kwa kumcha yeye tu na kuondoa macho yako. Na nasisitiza hapo, kuondoa macho yako katika hali zako, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoyaondoa macho yako katika yale mazingira yako yaliyo magumu, katika marafiki, katika wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumwachie Mungu maisha yetu. Yeye aliyeota, aliyetengeneza. Si huwa tunasema kwamba Baba najiachilia kwako, uniumbe utakavyo. Kwa sababu umetambua ni mali yake, basi unapomruhusu atakutengeneza na atakutumia kwa utukufu wa jina lake. Mwisho wako utakuwa mzuri ukiwa pamoja na Mungu. Hawa ndugu zake Yusufu wanatajwa katika uovu tu, hawana historia. Lakini leo tunayo historia ya Yusufu kwa sababu ya kusimama na Mungu. Simama na Mungu, weka historia. Wacha ijulikane ya kwamba kunaye Mungu alikuwa anaabudiwa. Taja jina lako hapo. Ijulikane ya kwamba kunaye Mungu alikuwa anaabudiwa na Ngongodi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nikasema taja jina lako hapo? Kwa sababu wewe kuna vile Mungu anao mpango juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu unayemwabudu na anataka ajenda ambayo alikubalia, ule mpango wake juu ya maisha yako ataufuatilia na kutimiza. Kwa hivyo muabudu Mungu, ijulikane kwamba kunaye Mungu wako. Wanapojaribu, wanaposhindwa, wanapodadisi ni Mungu gani huyo, basi wafahamu ya kwamba kunaye Mungu unayemwabudu. Haleluya. Na wanapofahamu ya kwamba kunaye Mungu unayemwabudu, basi hatimaye watakuja waseme ahimidiwe Mungu wa Ngongodi. Bwana Yesu asifiwe. Kama walivyosema ahimidiwe Mungu wa Danieli, ahimidiwe Mungu wa Ngongodi kwa sababu amempigania. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo itendeke katika maisha yetu. Maisha yako yatabaki ya kawaida. Simama ukimtegemea Mungu, endelea kufuatilia program halisi ya Mungu maishani mwako, naye Mungu ataifuatilia kuitimiza kwa utukufu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Na tuombe. Yajua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Mungu wangu, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua
Wanijua vyema Bwana,
mimi mwanao,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Njoo Bwana katika maisha yetu Baba, mipango iliyokuwa kwa ajili yetu Baba ni mizuri, ya kwamba Bwana utakuwa sehemu maisha endelea Bwana kugusa maisha yetu kwa majibu yako Baba yetu, kile ambacho Bwana kimeandikiwa na adui majira ya Bwana tunanyenyekea mbele za uwepo wako. Wewe uliye na mawazo mazuri na mipango mizuri katika maisha yetu Baba, njoo ukapate kuitimiza majira haya. Wanao wanaponyenyekea Baba kuliitia jina lako Baba majira haya, naomba Baba kusudia kushuka Bwana kugusa maisha yao, kurekebisha Bwana pale adui alipofanya, na Bwana wa mbinguni kuwaregesha katika mpango wako mzuri. Nachoomba ni kwamba Baba, ruhusu uwezo wako Bwana ukashuke katika maisha ya kila mmoja Baba majira haya. Neno lako si bure Baba, unalo kusudi majira haya Baba kwenda kulitimiza. Lifuatilie Baba katika maisha ya kila mmoja majira haya Bwana wangu mbinguni, ukapate Bwana kugusa moyo, gusa Bwana maisha ya mtu Bwana, kuyarekebisha kwa utukufu wa jina lako asubuhi ya leo. Tuendapo Bwana sifa zikurudie na kuhimidi na kutukuza, tukijua Bwana enzi ya utawala ni yako, na kwamba Baba utaendelea kujitukuza katika maisha ya kila mmoja, na kwamba mwisho wa mambo yote utajitwalia utukufu kwa kuwa unaweza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.